Walikuwa pamoja kiroho na mimi. Kisa na maana, nimesikia wakiongelelea mambo ya maombi, na siku ya leo ningependa kuongea na mtu aliyo katika ile hekalu jinsi ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Sunday school wameimba wimbo na sijui wameimba wakasema aje, inapotea potea. Ni sawa, lakini mada yetu ya leo ya neno la Mungu linasema hivi: nguvu za maombi ya watakatifu. Mada yetu ya leo ni nguvu za maombi ya watakatifu. Tunajiuliza maombi ni nini? Huenda kuna watu hata siku ya leo hawajaijua maombi ni kitu gani, ama hawajaijua jinsi ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Maombi ni njia ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu na kupeleka mahitaji yako kwa Mwenyezi Mungu. Na tunapozungumza na Mwenyezi Mungu, tunafaa kuzungumza na Mungu kama ndugu na kama mtoto na baba yake. Tulipokuwa tunasoma mle chuoni, tuliambiwa ya kwamba Waafrika wanachukulia Mungu ni kama yumbali. Ndio maana wanapoanza maombi wanapaza sauti zao kwa mbali. Lakini unapoenda kwa wazungu, unapata wazungu wanazungumza ni kana kwamba Mungu yu kando yao. Katika hiki kitabu cha Matendo ya Mitume kifungu cha 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 12, hicho kifungu kinapoanza tunaona ya kwamba kuna mfalme anayeitwa Herode anayewasumbua wana wa Israeli. Anawasumbua vipi? Anawashika mateka ambao hawatii sheria zake. Sheria zake ni kama zipi? Wenye waabudu miungu inayotolewa na hiyo ufalme wa Herode. Mwenye hatii na kuabudu hizo miungu anashikwa mateka na kuwekwa gerezani, au sio anauliwa. Na kifungu kinafunguka na kusema hivi: Herode akawa anawasumbua watu wanaoabudu Mungu wa ukweli, na akamuua Yakobo ndugu yake Yohana. Na Wayahudi walipoona haya, ni kana kwamba walipendeza. Na ushaijua kitu moja, mjinga akionyeshwa hii kitu kuwa ni nzuri, anatilia mkazo na anaendelea kulifanya. Hivyo ndivyo mfalme Herode alifanya. Alipoona Wayahudi wamependezwa sana na haya matendo, aliendelea sana na kuyatenda, kuwashika watakatifu na kuwaweka gerezani, kuwaua watakatifu ambao wanafanya kazi ya Mungu, ambao wanaomtumikia Mungu kwa kweli na roho. Alipomuua Yakobo ndugu ya Yohana, akasongelea na kumshika Petro na kumweka gerezani. Na Biblia inasema kanisa iliendelea na kuomba juu kwa sababu Petro alikuwa amewekwa gerezani. Na walikuwa wanaombea wapi? Waliingia humo chumbani mwa Mariamu na wakaanza kuomba kule, maana hawakuwa wameruhusiwa kuomba katika umati, ama hawakuwa wameruhusiwa kuomba mahali penye kumefunguliwa. Walikuwa wanaogopa kushikwa na kuwekwa gerezani, au sio wanauliwa. Ndio maana walienda na wakaingia kwenye chumba cha Mariamu na wakaanza kuomba, ndiyo Petro atolewa gerezani na kuja kuabudu pamoja na wao. Na walipokuwa wanaomba, nataka tuone nguvu za maombi. Sababu moja ya nguvu za maombi, Kitu moja maombi hufanya. Maombi huleta nuru pasipo na nuru. Petro alipokuwa mle gerezani, kanisa likiendelea na kuomba, tunaona malaika wa Mungu aliingia kule chumbani, na pindi tu alipoingia nuru likaangaza kwenye chumba, kwenye gereza. Kwa hivyo watakatifu wanapoingia kwenye maombi, watakatifu wanapozama kwenye maombi, watakatifu wanapokaa kwenye utakatifu, huleta nuru pasipo na nuru. Sisi kama Wakristo tuna giza, mioyo yetu imejaa giza, familia zetu zimejaa giza, watoto wetu wamejawa na giza. Lakini nimekuja na habari njema ambayo ni ya Yesu Kristo, ya kwamba unapomwaminia Mungu, unapomwabudu Mungu kwa ukweli na roho, kuna nuru itakayokuja kwenye familia yako na kuleta msaada wa ajabu. Kwani nyinyi ni Waanglikana? Waanglikana ndio hata hawasemi amen. Hebu sema amen. Nataka kusikia amen. Yaani vijana wetu wameingia kwenye mihadarati hata hawajijui. Wasichana wetu, niseme nisiseme, wameshikwa na mrukaruko, roho ya umalaya imewafuata, giza imeingia mioyoni mwao, hawatambui kwa kwamba Yesu Kristo amefufuka na kuzaliwa kwa ajili yao. Hawajui. Familia zetu zimejawa na giza, maisha yetu yanakaa giza. Nilipotumwa katika hiki kijiji, nilikuja na nikashuka pale Checkers na nikatazama mji wa kwa Punda, nikajiuliza, jamani, mimi naenda wapi? Sema kuingia kwenye kanisa, acha ibada ianze. Niliona kitendawili. Nikatoka na nikaenda shuleni nikijiuliza, ni nini kilichonifanya? Kwa nini Mungu umeona ni mimi tu pale kile kijiji chenye kimejawa na umaskini, chenye watu wanafanya jinsi wapendavyo? Kwa nini Mungu kaniweka pale chenye kimejawa na watu wenye mioyo migumu? Kwa nini Mungu kaniweka pale? Lakini Mungu alikuwa na kusudi njema yangu kuwa katika ile kijiji, na nafurahia sana. Kutoka hiyo siku sijauliza Mungu hiyo swali, na nilimwendea Dean of Studies nikamuuliza, wewe unajua ile kijiji kweli unaijua? Kaniambia naijua. Sikuwa naota. Na nikatazama maisha yangu ya kale, nilipokuwa sikuwa namjua Mungu, sikuwa nimeokoka na sikujua Mungu ni nani kwangu. Acha niwaambie wanarika, kuna mambo ambayo tunayoyafanya tukiona ni pleasures, tukiona ni kujifurahisha, lakini si kujifurahisha. Kuna shida sana. Mimi mwenyewe ninaposimama hapa nikikwambia huwezi amini, nilikuwa nakufa na nafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiniambia mambo ya kuzimu najua. Kwa hivyo hata ukijifanya najua uko kuzimu. Maana nilikuwa kule na nikatoka nikaja kwa Mungu. Wengine wanajifanya wanajua kurukaruka. Mimi ndio nilikuwa Rukaruki yule mkubwa. Kwa hivyo ukirukaruka na kuona vijana wetu ambao ni wavulana, wengine wameingia kwenye mihadarati. Unapata mtu kama anachunga na anachunga, yaani hii mdomo isha turn green, hata karibu umuulize, kwani wewe unakula baba ya Safaricom? Hawajijui, hawajui wanayotenda kama ni maovu mbele ya Mungu, hawajui kama wanaharibu afya zao. Lakini Mungu anazungumza nasi, maana amesema yametosha. Imetosha vijana wetu kuhangaika, imetosha familia za watu wangu kuhangaika, imetosha kabisa wasichana wetu kurukaruka. Ndio maana ameleta neno lake siku ya leo ya kwamba ipo nuru tunapoomba na kuzidi kwenye maombi. Unajua kuna kuomba na kuna kuomba na kuzidi kwenye. Nataka tusikizane. Kama unataka kujua kama watu wako wanasikiza, hebu waulize swali. Na nitakuuliza swali. Usipokaa makini jua utajibu swali. Na unapozungumza nitakuuliza swali. Jambo la pili ambao maombi hufanya, maombi ya watakatifu huangusha minyororo. Huangusha nini? Sisi tumefungwa. Watu wamefungwa, mama, watu wamefungwa. Watu bado wako gerezani, na si eti gerezani kuchukuliwa na kupelekwa pale Makupa. Ama ni gereza gani yenye mnasemanga ni hatari huku? Sijui. Lakini najua shimo la Tewa pale nilihudumu mara ya kwanza. Shimo la Tewa. Hatusemi wewe kuchukuliwa na kupelekwa shimo la Tewa. Usiseme huyu ametuletea habari za gereza na mimi sijaienda gerezani. Si hilo gereza unayofikiria. Ni kushikwa mateka na shetani na kukuweka kwenye gereza yake. Hata wengine akili zao zilichukuliwa na kuwekwa kwenye chupa na zikafungiliwa pale. Ndio hata hawana mawazo ya kwamba Mungu anaishi. Hawafikirii kwamba Mungu anaishi. Hata wenyewe hawajifikirii. Bwana Yesu asifiwe. Hata hawafikirii kama Mungu yuaishi. Hata hawafikirii kwamba Mungu yuaishi. Hata hawafikirii kwamba Mungu yuaishi. Fungua akili yako. Mwambie Mungu akufungua akili yako. Akuondoe akili yako kwenye gereza. Aondoe akili yako iliyowekwa. Wengine walikatwa nywele walipokuwa wamelala na nywele zao zikaenda zikawekwa kwenye chupa. Wengine walikatwa nywele zao na zikapelekwa kwenye wachawi, zinaishingi kule. Hata unaona watoto wanapata D. Mama, usiseme hata unajua mtoto akianguka, mama saa zingine ndiye anatetea. Anasimama na kusema, sasa unasema mtoto apite, hata we mwenyewe ulikuwa mjinga. Hapana, usiseme hivyo. Hekima na maarifa hutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wamama tu pamoja. Usione na uonea, ni kweli. Hata mimi nakuja hapo. Si ndio? Kwani ni kitu ya kuficha? Hata wewe Abigail unakuja hapo. Yes. Unajua shida yetu tunaficha ficha watoto vitu. Eti mtoto akifanya kitu unamwambia ho kababa, ho kamami, hii sijui na nini, sijui na nini. Mwambie.
Najua. Same place, that time, with the same person. Basi tumuulize Mungu ile minyororo tuliyofungwa kupitia maombi tupate kufunguliwa. Kama yeye mwenyewe anaangusha minyororo, je, kwetu? Unashinda kulia mama, baba unashinda kulia, mtoto unashinda kulia, eti hapa sihami, najaribu kumake step, siwezi, najaribu kusonga, nimesimama mahali pale, nimenyororo. Kubali Yesu akufungue hizo minyororo. Kubali Yesu akate hizo minyororo. Jinsi alivyokata minyororo ya gerezani, ataikata na kukuweka huru. Hapa tunawaanglikana naona. Hata nikikwambia minyororo itakatika, huwezi sema amen. Unajua shida yenu ile mingi sana. Sijui ni umang'aa ama ni vichwa ngumu. Hata tunapo kuwa na Holy Communion, tukisema mashaka yetu tupeleke msalabani, mashaka yako unabaki nayo wewe mwenyewe, utaisha na mashaka yako mwenyewe. Tunaposema mashaka yetu tupeleke msalabani kwa Yesu Kristo, mashaka yetu, unaona hata wengine wameshikilia hivi, hawataki kuachilia mashaka, itakuangamiza mwenyewe. Na sitakuwa nimeenda kukula starehe mahali fulani, alafu upige simu nikwambie niko busy. Kama maandiko inavyosema, usipotii neno la Mungu sasa hivi, siku za mwisho utatafuta mchungaji ukose. Utazunguka ukuje kwa punda, utoke hapo uende kule Mikindani, uende Miritini, Bagaola, ukitafuta mchungaji utamkosa. Badilika, wakati ni huu, wakati ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, maana najua amezungumza. Kwa hivyo usipobadilika utatafuta Purity, atakuwa ameenda kuketi na Mwenyezi Mungu. Utazunguka ukuja Ikalasa, utakuja PHI, utakuja Kibaoni, unitafute hautanipata. Maana nishasema neno la Mwenyezi Mungu. Masomo ni kitu ambacho huyo mwovu shetani anafunga. Hata wengine wokovu yao imekamatwa hivi. Mtu anasema ameokoka, lakini matendo ukiyatazama unasema la asha. Okoka uko wokovu wa kweli, si wa kujifanya unajifanya ujifanyie nani? Acha nikuulize hivyo. Na unajua nikikwambia hivyo siwezi ogopa, maana nahubiri leo na mwezi ujao naye, hata ukinichukia utanipenda. Heri ukubali, heri ukubali. Na shida ni tupatane hapa mara tena. Usiniulize nikija kufanya nini. Nikija kufanya nini? Mama mchungaji, nani anakataa? Jambo la tatu ambayo maombi ya watakatifu hufanya ni kwamba hufungua Ya chuma. Wengine wamefungiwa milango yao hata ya kazi. Unapata mtu anabeba na kama kuna kitu ingine nilikuwa naangalia, mtu amezunguka anabeba bahasha ya makaratasi, anaenda kutafuta kazi, amezunguka akazunguka mpaka yeye mwenyewe amechoka. Kazi za wengine zilifungwa, hata wengine walifungiwa neema ya kuona mema. Ukionekana unasikia mtu, hiyo ni Kikamba. Yes, unakatiliwa bila kuficha. Wengine hata wanaishi miaka na mikaka, wamefungiwa ndoa zao. Ukitoka kwenye hili boma unaingia hilo lingine, unasonga hapo, unazunguka Mikindani yote, hakuna lango hujaingia, hakuna mwanaume hujaiona. Ndoa kufungwa, miaka ishafika, hata ufikirii kuolewa. Unasema bado niko. Unajua tunasemanga bado niko market, kwani iko nini? Bado niko soko, kwani iko nini? Ukisikia ni hii mwaka, hiyo mwaka nyingine ikifika, ni hiyo nyingine, kwani si niko soko?